Na mtazamaji, hatimaye kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuvunja ukimya huku akieleza kwa nini hakuweza kuhudhuria maandamano aliyoweza kuyapanga kuyaongoza siku ya kwanza na siku ya pili. Leo ikiwa ndiyo siku ya tatu imeweza kuwadia kwa ajili ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumalizia maandamano yake jinsi ambavyo aliweza kuratibia siku ya jana katika mahojiano ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufanya na runinga NTV. Aliweza kueleza kuhusiana na afya yake ambayo haikuweza kumruhusu kujiunga na waandamanaji walioweza kujitokeza kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, na ikiwa siku ya leo ndio siku ya mwisho kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alivyoweza kuachia ratiba yake ya hapo mbeleni ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa njia ya maandamano, jambo ambalo liliweza kushangaza idadi kubwa ya Wakenya hasa wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokuwepo katika maandamano ya siku mbili yaliyoweza kutangulia hapo awali. Ila usiku wa jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuthibitisha ya kwamba huenda siku ya leo akaweza kushiriki katika maandamano hayo ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni baada ya afya yake kuimarika kinyume na kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Na kwa kweli hizi ni habari njema kwa waandamanaji na wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla, kwani huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaweza kutimiza kile alichoweza kuahidi hapo mbeleni. Na ikumbuke kwamba vile vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuzungumzia jinsi ambavyo angependa serikali Kenya Kwanza iweze kutimiza ahadi walizoweza kukubaliana hapo mbeleni na walizoweza kuahidi wananchi hapo mbeleni, ikiwemo kufunguliwa kwa seva za IEBC na kupunguza gharama ya juu ya maisha, na pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusika katika uchaguzi wa makamishna wapya wa IEBC. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo kuzungumzia afya yake iliyokuwa haikuweza kumruhusu kushiriki katika maandamano ya hapo awali? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.